Nje Ikulu ya Rais William Ruto. Na katika pumzi hiyo tu, nataka sasa tuelekee hadi kaunti ya Nakuru alikokita kambi mwanahabari wetu Bridget Ngana. Ngana, wananchi wa Nakuru wamepokea vipi hii taarifa yake Rais William Ruto?
Na Frida, ndaeleza kuwa kwa sasa ni hali tulivu hapa kaunti ya Nakuru na kumekuwa hivi kwa siku mbili mtawalia, na hii ni baada ya msisimuko nchini kuhusu mabadiliko katika serikali ya Rais William Ruto. Ametoka kuzungumza na nchi masaa machache iliyopita akiweza kueleza baadhi ya mabadiliko ambayo yanatarajiwa katika serikali yake, lakini wakazi wa Nakuru pia wana hisia yao, kwani wengi pia walijiunga na baadhi ya Wakenya kote nchini kutaka mabadiliko kwa serikali hii, hasa ikianza na kupiga ama kutupa chini mswada wa fedha ama matumizi ya fedha katika mwaka huu ya bajeti ya mwaka huu. Lakini wacha wakazi wa Nakuru waeleze hisia zao kuhusu matamshi ya rais masaa machache iliyopita. Utaanza na majina yako. Rais amesema kuwa anafanya mabadiliko na kwanza ameweza kusitisha ama kusimamisha shughuli za parastatals ama kampuni za serikali 47. Unahisi kuwa hiyo ni njia mwafaka?
Majina yangu ni Ben Donga, mkaaji wa Nakuru. Vile ambavyo ningetaka kusema ni kwamba Rais amefanya vizuri sana kutupilia mbali mashirika ya serikali ambayo yanaonekana ni kama haileti faida katika Kenya. Mimi naweka mkazo na kusema kwamba hiyo ni jambo zuri zaidi, na ni kwamba naendelee kufanya hivyo sababu zile shirika za kiserikali ambazo hazileti faida kwa serikali ni vizuri zitupiliwe mbali, kwa sababu tunaona kwamba zinaongezewa tu fedha wakati ambapo bajeti inasomwa tunasikia kwamba shirika fulani ya serikali inaongezwa pesa, na ili hali tukiangalia income ama yale mambo, ile faida ambayo inaleta kwa serikali hakuna.
Unatarajia Spaces atakuwa kwenye mtandao wa X dhuhuri hii wakati wote sasa, unatarajia kuwa atafanya mabadiliko zaidi?
Natarajia kwamba kwanza, kitu ya kwanza tunataka kutoka kwa mdomo yake ni atupilie mbali cabinet yake. Hiyo ndio ile kitu ambayo vijana wanataka. Wanasema watupilie kwanza mbali, arudi atengeneze vizuri vile ambavyo ataadvisiwa na wale vijana. Na wale vijana nimpatie hit kidogo ni kwamba asijaribu kuongea vibaya katika space, katika ile nini ya X space.
Yes.
Ajaribu kuwasikiza na Mungu amsaidie akuwe na hekima, sababu wale vijana wako na ghadhabu na wanaweza wakakuta kwamba yale mambo ambayo watasema si ile ambayo wanatarajia.
Ndio. Aya.
So tunamwambia president ajaribu kuwa tuna hekima, ajaribu kuwasikiza wale vijana na matakwa yao ajaribu kuyasikiza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa, karibu sana, tuna muda mchache. Na unaona kuwa rais ameweza kuridhisha hisia za wananchi kwa sasa?
Kwa jina yangu mimi naitwa Harrison Moirori, mimi ni mkaaji wa Nakuru County, na mimi nimesikia yale president amesema, lakini kuna kitu moja tunagojea kwa hamu na gamu, mambo ya kuhusu ministers. Hawa ministers wake wote ni corruption, ni corrupt. Sababu hawa watu ukiangalia kwa tendering ni kama wanachukua hizo makazi wanafanyia wenyewe. Ndio sasa wengi watu tumejua wamenunua mpaka ndege.
Ndio.
Na ni mwaka moja na nusu mtu alikuwa anatembea hata matatu hakuwa na gari, lakini saa hizi wako na magari kubwa kubwa na wanatembea na ndege. Na wamenunua madege, tunajua hivyo.
Sasa unataka pia yashughulikie hiyo.
Kwa hivyo mimi nataka ashughulikie mambo ya ministers.
Ndio.
Ya pili ningetaka asikize hii vijana. Hivi vijana Gen Z ni watu wanaelewa mambo ya Kenya vile ilivyo.
Ndio. Ndio.
Na wako na hizo zote wamejua kutoka kwa internet.
Ndio.
Na wanajua mambo imeenda kombo kwa sababu president mwenyewe isipokuwa ni Gen Z wameamuka, ye mwenyewe alikuwa anatupeleka kwa shimo.
Ndio. Aya.
Na kwa sababu shimo ametuingisha kwa shimo, sasa amekubali kutoka.
Ndio.
Sasa atutoe kwa shimo kwa sababu ye mwenyewe ndiye alituingisha kwa shimo.
Sawa sawa, acha nizungumze na mwingine sababu muda ni mfupi. Tueleze tu kiufupi unatarajia nini katika X Space ya rais adhuhuri hii?
Asante, mimi naitwa Bishop Kaisha, mkazi wa Nakuru. Yangu ni mwanzo tu kusema kwamba tunatarajia rais afanye mabadiliko makubwa haswa kwa kabineti yake. Maana laiti angelisikiza haya mambo yote ambayo wanafanya sahihi, angekuwa amefanya pale nyuma, hatungo tumefika mahali hapa. Kwa hivyo kuna kasoro mahali fulani. Asiwe anangojea kusukumwa hadi mwisho ili aweze kufanya mabadiliko. Mabadiliko haya ambayo anataka kufanya, ang'oe hao watu wote, maana corruption inaanzia kwake mwenyewe.
Aya, aya. Kwa ufupi tu ni unatarajia nini kwa rais?
Asante.
Mimi natarajia badala ya kuunda tume ya nia ya kutengeneza mambo ya uchumi, ako na experts kwa serikali yake kama akina Ndia, akina Musalia Mudavadi ni wasomi wa economy.
Alafu ingine mambo ya tenders yaende mpaka kwa ministries, ahakikishe tenders zinapewa vijana na wazee, sio tu kuzungumza na wale watu wenye wanafanya hizo tenders na mawaziri wake.
Asante. Wacha tu nimalizie na Gen Z kwa sababu hawa ndio vijana ambao wamesemekana ndio wameleta mabadiliko haya nchini. Ulihusika kwenye maandamano, rais ako kwenye X Spaces wakati wote sasa, unataka zungumzie nini? Na kama umesikia speech yake masaa machache iliyopita.
Ningependa kuambia rais wetu ambao sisi kama Gen Z tunampenda, lakini aweze kutia maanani kwa hiyo kila chochote ambacho Gen Z wali raise aweze pia ku incorporate.
Ndio.
Kama kabineti yake pia tungependa aweke youth. Sasa kama kuna Ministry of Youth aweke pia youth.
Haya.
So that tuweze kwenda pamoja. Asante sana.
Asante, asante. Naarifiwa kuwa muda ni mfupi, lakini maneno ni mengi pia, lakini hoja kuu ambayo wale ambao tumezungumza nao hapa kaunti ya Nakuru ni kuwa mabadiliko ambayo wanahisi rais atafanya na itakuwa na manufaa zaidi kwa nchi hii ni kubadilisha mawaziri wake na hasa kufutilia mbali mojawapo ya afisi ambayo ni ile ya katibu mwandamizi, na hiyo ni ile ya katibu mwandamizi Musalia Mudavadi, na hiyo pia wanatarajia kuwa katika hotuba yake ya baadaye ama atakapozungumza na wananchi kwenye mtandao wa X, hayo pia ataweza kuyajadili na kuyazungumzia kwa kina.
Na asante sana Bridget.